Tunaishi kibishibishi wote madume, hakuna hata binti. Mtani kwetu kuna madinki masni, kuna mamaza juu mbivu wala mbichi. Natokea
Dada, kipindi natoka shule mwenzio, nimemkuta shemeji na kuna mdada kule bondeni. Yaani wamekumbatiana, inaashiria wapo kwenye yani kimapenzi.
Wewe. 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 Hayo maneno unayoongea na ukweli ndani yake au unanidanganya?
Nakwambia mboni macho macho bondeni wamekumbatiana. Mimi nikongopee, mimi nina utani na wewe. Bondeni huko?
Yaani huyu katoka hapa eti kasema natoka mara moja, kumbe kaenda kukutana na wanawake zake huko bondeni.
Bondeni kule
Maeneo gani? Hebu nielekeze kwanza maeneo gani?
kwa maisha, nenda kwa maisha shoga yangu.
Maana unanichanganya.
Nenda tu nenda. Kama hivyo shoga.
waumini toka lini umekuwa nao mimi wanadamu wanaabudu shilingi mtani kwetu kama selo, tunalinda malinda mchuzi wa kulamba mbuzi kachachinjwa, sina geto wala banda, baridi nanipiga ndo kwanza najipanga, hata kodi sijalipa, huu mtaa wa kupanga unanipagawisha.
Unaona gani nishaharibu kazi.
Mwenye nyumba anasema kajenga yako au kapange kwa malaika. Huu mtaa mi nimeamua kuhama baada ya mzee fulani kuhamia, kaanza kuuza plama na hama.
Afrosonic Cairo Station, in association with Green City Warriors, represents Shamba Boy, AK-47, portraying the streets he is from.
It classic baby.
La, kijana. Asalamu alaykum.
Waalaikum.
Habari ya wewe?
Sawa, kwema.
Kwema, nashukuru Mungu. Sasa shekhe, isikuchoshe. Na mazingira kidogo ya mipango ya pesa, nimekuja kutafuta pesa kama hizi hapa.
Hizi zipo lakini mimi binafsi sina.
Ndio.
Sijawahi kuiona.
Sawa. Sasa hii pesa ndugu yangu ina thamani sana. Mimi nimetanguliza na bosi wangu huku.
Naam.
Bosi atakuja mpaka kufikia tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 6 mwezi wa 7 atakuwa shafika mji hapa. Mimi nimetokea huko Tanga, huko Handeni huko. Na msikiti kabisa, msikiti mweupe. Ushafika maarufu. Mimi nimekuja kwenye mji hapa kutafuta hizi pesa mwenye kuwa nazo, shilingi 20, shilingi 10, shilingi 5, na ile pesa yenye tobo kati ile inahitajika nayo. Sawa eh? Sasa lengo langu shekhe hapa na matatizo ya kulipia pale shilingi 10,000 tu ila hii pesa na thamani shilingi 40,000. Akishafika bosi wangu tu unamuuzia shilingi 40,000 pesa taslimu ya Tanzania shekhe. Sawa. Lengo langu baki nayo hii hapa pesa. Unigee shilingi 10,000 nikatatue ile tatizo la gesti. Akishafika bosi unauza kwa shilingi 40,000. Yaani mimi nitatue jambo langu tu hapa.
She. Kweli?
Hiyo shehe wangu siwezi kukuongopea shehe. Mimi na msikiti Tanga shehe.
She utapeli, tatizo utapeli.
Ah, shehe. Muogope Mungu shehe. Angalia hata mavazi nilovaa. Siwezi kufanya kitu kama hicho hapa, ni mgeni kwenye mji hapa. Nazitaka nyingi yani. Kama sio gunia basi hata ajaba angalau. Hizo pesa. Wahamasishane kabisa na kijiji, nazihitaji sana hizo.
Sasa nilikuwa na kiakiba changu hapa.
Naam. Ndiyo, Mungu atakulinda, atakuzidishia inshallah. Shehe wangu, mimi nashukuru kwa imani yako na naomba imani sikuwa nayo shehe wangu. Nazihitaji nyingi, tuhamasishane, ndugu zako, rafiki, jamaa mwenye kuwa nayo nazihitaji. Mpaka kufikia tarehe 7 ya mwezi wa 7 inawezekana ikawa jambo liwe zuri.
Basi sawa she.
Naam, kuwe na imani shehe.
Sawa.
Inshallah Mungu azidi kukulinda.
Sawa.
Wasalimiwa na kijiji.
Mtani kwetu tunaishi kibishibishi wote madume, hakuna hata binti. Mtani kwetu kuna madinki masni, kuna mamaza juu mbivu wala mbichi. Natokea mtaa ambao tulizani masaa, hata aliyebeba mimba hajui lini atazaa. Mtani kwetu kuna njaa, ndo maana hakuna jalala.
Rudi. Wa Sela. Sela.
Oya oya, pole kama hivyo. Vipi mdogo wetu?
Ni aje kaka?
Ile ile au sio?
Da fresh.
Naona nguo.
Da kwema.
Oh, brother, mimi nilikuwa na shida brother.
Shida gani?
Mimi nilikuwa nahitaji dawa kaka.
Dawa.
Yeah.
Yesu si dawa. Afu dogo unanikumbuka kwanza mie?
Nakukumbuka ndio ndugu yangu. Ulinikanda nyuma hapo skati.
Unakumbuka au sio?
Ya.
Sasa kumbuka hivyo hivyo. Ongea kilichokuleta, sio unaongea masuala mengine nitakuja kukanda tena.
Ah, brother, nisaidie mwanangu dawa. Na shida mwanangu.
Oya, mimi siuzi panado mdogo wangu, siuzi kofta hapa.
Na shida mwanangu hata.
Siuzi mifpeni. Wewe unataka dawa gani mdogo wetu? Mimi sikuelewi.
Na shida mwanangu hata kimoja, kitu kimoja mwanangu.
Oya, sio mnatumwa tumwa huko na wazee wenu afu mtoto wewe.
Hamna mwanangu, mimi nahitaji kweli.
Oya, ongea maelezo yako yanaeleweka kwanza mimi nakuwa unanichanganya, tunataka dawa gani? Panado, mifpeni, aspirini, Edex, mifpeni, panado. Mbona sikuelewi?
Mimi nataka mazingira kaka.
Mazingira gani? Mbona sikuelewi mdogo wetu hapo nakuja kuja ni kwanza kakuelekezane kama kuna mazingira hapa.
Ah. Brother, mimi nakuona mtaani hapa mimi najua unauza mwanangu.
Wewe unaona vipi babu? Mimi sura ngeni kwako wewe, unaona vipi mimi? Wewe unanijua mimi?
Ila brother, mimi sio nyungu.
Oya, sio mnatumwa tumwa huko na wazee wenu afu mtoto wewe.
Hamna mwanangu, mimi nahitaji kweli.
Oya, ongea maelezo yako yanaeleweka kwanza mimi nakuwa unanichanganya, tunataka dawa gani? Panado na mwa kichwa na mwa kiuno.
Nahitaji mazingira brother.
Mazingira gani?
Dawa.
Dawa gani? Mimi siuzi panado hapa mdogo wangu na siuzi mazingira ya panado. Mimi taraje panado mwanangu mgwani kama mimi niuze panado hapa.
Sikia sela.
Nenda maduka madawa huko.
Sikia mwanangu. Nisaidie kaka, na shida mwanangu.
Dogo unavuta mjani.
Ya. Nisaidie mwanangu.
Oya dogo. Afa ya mabichi kuja kwa watoto wadogo na shangaa ndo leo dogo mtoka wapi?
Nisaidie sela mwanangu.
Mimi sikujui ujue.
Nisaidie mwanangu, mimi sina kupata mwanangu wa mtaani hapa, mimi nakupata mwanangu, wewe unazo.
Unanipata mimi?
Mimi sio nyungu sela.
Oya dogo wangu. Mimi siuzi dawa bwana.
Nisaidie mwanangu. Mimi sio nyungu sela.
Siuzi dawa.
Nisaidie mwanangu.
Oya mimi siuzi dawa mdogo wangu, umenisikia hujanisikia?
Okay, poa. Napata wapi mazingira haya mwanangu?
Mazingira gani?
Ya dawa.
Wewe unatumia kweli wewe?
Natumia sela. Natumia mwanangu, mimi sio nyungu sela.
Au sio?
Ya.
Twende kwanza hivi.
Go up nigga, go up. Go up nigga, go up. Akila siku mimi na posti superstar. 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 I go up nigga, go up. Go up nigga, go up. Harakati nazipanga makali kinanda panga. Na mwaka huu maforena mtasanda. Usije na kisu njoo na bisi bisi panga. Nataka kunipata mimi kwani mtoto umejipanga.
Oya vipi mkali? Ile ile au sio?
Nacheki watu wazima kama kawaida hapo.
Unaona ubabe au sio?
Ya, vipi hapo?
Kama kawaida.
Tawala au vipi?
Nimekuja na dogo janja, si unajua dogo janja kaniambia ile. Wewe ni washe.
Vipi mwanetu?
Ile ile. Nimekuja na kipanya rodi kidogo dogo leo.
Ni kwa mdogo janja uso siku ile kwani pale kati pale kati nao tulomfinya ula uso huu.
Ndio huyo huyo.
Mdogo wetu vipi hapo?
Oh, natumia mwanangu bongo shiti. Oi oi.
Nimekuuliza vipi unatumia vipi babu?
Fresh mwanangu.
Huyu kanifuata mtani mwanangu kasema ile ile, si unajua kanigongea ngongo, si unajua sasa natumia, nikamwambia baridi twenzetu. Hamna uchawi, ndio kale vitu shiti shiti.
Tumia.
Mge kwanza vitu, mge kwanza apande ndege naye kidogo aende hata Jamaika huko.
Bongo shiti napiga.
Akaone marasta.
Muona mwanangu maisha ya kweli mwanangu.
Yeah.
Sema da jana mwanangu akufezea, sema baridi mwanangu. Sema baadaye nitakuelekeza.
Au sio?
Ya.
Ah, na uchawi hapo wenyewe kama unavyojua.
Jana kupefezea mwanangu. Kula kitu mwanetu au vipi? Kwa ule mchongo vipi sasa ule mchongo?
Ule mchongo wa siku ile? Ah, mchongo wa siku ile umefeli rafiki yangu, siku ile nakwambia mimi kitambo tia booster.
Yaani mchongo niletee mwanangu miausho.
Unajua maisha yetu ya mtaani ujue bwana lako, mimi sielewi. Kwa mzigo umekaa sana bila kauze. Vipi dogo? Eh? Dogo vipi? Dogo. Macho anauma?
Ah. Ni kitambo kwenye game.
Ah, kitambo sio? Kweli kazi ninayo leo. Ya, kweli kitambo mdogo wangu.
Mbona kama pepe sasa ndugu yako, mbona kuja naye kama pepe?
Mwenyewe nashangaa naona sasa hivi kama anabadilika badilika, unajua nilipokuja naye ujue tofauti na sasa hivi ujue. Kila tunapokaa naona ile.
Oya, kaniletee maji ya kunywa kwanza sera. Oi oi. Oi oi.
Oi oi nini babu?
Afu mtoto wewe. Watoto wengine hawa mwanangu, he? Afu hivi vitoto vile we mtoto wewe.
Oa, bigi matatizo haya.
Oya sera, unaenda kuniletea maji au kuletea?
Kwa dogo akuagizee maji mwanangu.
Oa mdogo wetu namuelewa.
Mwenyewe namuona kama sasa hivi anashaanza, yaani simuelewelewi toka nilipokuja naye naona kama sasa hivi kabadilika fulani yani.
Oya, na eka 3 nyumbani nitaka nikaziuze. Na shamba langu eka 3 na mpango wa wadogo, anichukulie maji basi. Babi.
Afu vitoto vya 2000 bwana, afu mtoto wewe.
Sema mtoto, umeona mtoto? Oa, oa mwanetu, wewe sasa vipi wewe?
Eh?
Baba, oya bi labda kitambo.
Oa, oa, wewe, wewe, wewe.
Wewe mdogo wetu kula
Oa, wewe, sitakucha.
Sikia, sikiliza kwanza.
chuma anajiona ile.
Ngoja kwanza, oa wewe, sikia kwanza,
Sikilia kwanza.
Eh?
Tulia.
oa, kicheke toka, toka, toka.
Dogo, dogo.
Wewe boya nini?
Hapo watoto wengine mwanangu, oya mimi kitambo, oya.
Oa sikia kwanza, kwa kaa chini kwanza.
Mimi kanaambia kitambo, mimi ya.
Kwanza kaa chini. Oa sikia kwanza, sikia kwanza wiki kwanza. Sikia kwanza.
Mimi nakusikia.
Watoto kama wale siku nyingine mwanangu usije nao hapa maskani ujue.
Mimi kanaambia kitambo yani.
Oa sikia kwanza, siku nyingine usije nao ujue.
Baridi mwanangu, nimekuelewa hapo yenyewe nimekuelewa. Lakini kanaambia kitambo ujue kanifuata hadi mtaani ngongo ngongo, unajua mimi nasema mwanangu Teli anakuja huyu.
Sasa watoto makreti. Oa sema nini usije nao ujue siku nyingine mwanangu. Ujue mwanangu ujue nakuchana ujue mwanangu wa faida ujue. Sema umeenda longi ujue.
Hapo yeye ile ile bwana kusudi tena bwana kushombe shombe kama wale.
Baridi. Nuna.
Afu watoto wengine mwanangu eti ngongo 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 vipi brother? Eti kaanza nataka sijui ni panado, kama mimi nauza panado msikia hapa famasi. Sio mchezo mwanangu. Wewe acha mzee wangu. Oya. Ah. Hapa niko pesa spidi juu ya watu yani sina hata uzito. Nakwambia mzee wa show, mzee wa show. Kwa nini nafanyaje sasa mwanangu?
Ya, sema muona hapo yenyewe.
Ya.
Hapo bai oda mwanangu. Sema muona.
Au sio?
Sile ufike mwanangu hapo yenyewe tukasebeza unajua mazingira tukaposti au vipi?
Au sio? Baridi hapo yenyewe, hamna kweli.
Subiri.
Nasubiri nini tena rafiki yetu? Eh?
Asa mnaniachaje?
Unakuachaje na tuache vipi kwani?
Sasa mbona mjanipa hela?
Oa unamuelewa au?
Mimi simuelewi hata kidogo yani.
Kwani tuliongea nini?
Oa sikia. Yaani la tupate wote hapo atakapokuhela hapo pate kitu. Oa sitaki kutuchanganya hapo mambo sio mengi ujue maisha ya kweli.
Oya, si ndio za kupata bure. Hatutaki hela niwaambie, wenyewe wanajua.
Yaani utamu.
Hatukuahidiana hivyo lakini.
Oa sikia kwanza mwanangu. Wewe unaelewa hapo?
Mimi sielewi.
Unaelewa?
Mimi sielewi.
Una hela?
Sina hela babu.
Ah, sikia tuondoke tukaposti mazingira yetu.
Na mwanangu sina tumiaga na hela ni.
Tuondoke mwanangu, achana naye.
Baridi nanipiga ndo kwanza najipanga, hata kodi sijalipa, huu mtaa wa kupanga unanipagawisha. Mwenye nyumba anasema kajenga yako au kapange kwa malaika. Huu mtaa mi nimeamua kuhama, baada ya mzee fulani kuhamia, kaanza kuuza plama na hama.
Afrosonic Auto Station, in association with Green City Warriors, represents Shamba Boy, AK-47, portraying the street.
Habari.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Nipe kaifa bibi wewe. Nasikia umekufa huko mabondeni na mume wangu. Ulikuwa unafanya naye nini?
Mumeo? Mbona shangazi? Mumeo ni nani?
Nakushangaza wewe Duli umjui?
Oh, kumbe Duli.
Eh, Duli ulikuwa unafanya naye nini mabondeni?
Wewe kuja kukupa taarifa hawajui nini tulikuwa tunafanya.
Yaani unanijibu kabisa kirahisi rahisi eti ulikuwa nini unafanya?
Eh, kwa
Hivyo una akili.
wapi mwenyewe? Wapi? Wapi mimi mwenyewe?
Unataka kupigania nini wewe?
Wapi
Yaani wewe tulia haijaishi. Wewe unajifanya bingwa kutembea na wanaume za watu eh?
Naishi. Mwache. Mwache. Naishi.
Yaani wewe unapigana? Wewe nitakuonyesha.
Wewe mwache bwana, nimdhibiti mimi.
Yaani wewe nitakuonyesha, subiria uone.
Ukiona hivyo mwanaume wako hujampa kitu anachoridhika, ndio maana akaja kwangu eh.
Hivi wewe?
Mwache nimfundishe adabu na kuogopa unavyofikiria. Mbona